Giza ya dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kutulia. Giza ya dhambi twaona, mawimbi twasikia, wengine wanatafuta nuru za kutulia. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Taa zitengenezeni, mwokoeni msafiri angukaye majini na asife gizani. Taa zitengenezeni, mwokoeni msafiri angukaye majini na asife gizani. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini.
Kwa majina ni Pastor Ibrahim Mwangi, nikiwa mchungaji wa kanisa la Pentecostal ya Cross Pentecostal Evangelism of Christ. Siku ya leo tunaenda kupata mahubiri yetu katika kitabu cha Esther, mlango ni wa 5, mstari ni wa kwanza na mstari wa pili. Biblia inasema, ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. 2. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakasirika, akakaribia, akaigusa ncha ya fimbo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni wakati mwingine mwema, ninakushukuru na kutukuza mfalme kwa sababu ya wakati huu umenipa fursa na makao, fursa hii kwa ajili ya kutoa neno lako. Bwana aliye msikilizaji, Mungu namweka mikononi mwako, ukaandae nafasi iliyo nzuri ndani mwake, Ili Mfalme Bwana, unapoenda kunitumia kama chombo, wacha ili neno likaweze kuwajenga na kuwainua na likaweze kuwabariki katika ndani ya maisha yao, na ni katika jina safi nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha neno ni kuhusu kuokoa mji wako na mabaya. Utaweza kuokoa mji wako na mabaya kwa njia gani? Biblia inasema ya kwamba huyu Esther alipoweza kuingia katika mji wa Wayahudi, akakutana na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Mordekai akiwa ni mume wake. Biblia inasema ya kwamba kukawa na mambo yenye yalikuweko wakati huo katika wafalme, ya kwamba watu wanapofanya jambo fulani kama kuinamia Mungu ama kuabudu Mungu, wafalme walikuwa wanatoa amri kwa ajili ya wale watu kuweza kuuawa. Biblia inasema ya kwamba ikawa siku moja huyu mfalme Mordekai, huyu Mordekai mume wa Esther alipoona mambo yote yaliyokuwa yakiweza kufanyika na akajua ya kwamba ako katika hali ya hatari yeye na mji wake. Biblia inasema ya kwamba Mordekai aliweza kurarua mavazi aliyokuwa ameweza kuyavalia, na baada ya kurarua yale mavazi aliyokuwa ameweza kuvalia, alitoka mahali pale akaenda akavalia mavazi ya magunia. Kiini na sababu ni kwamba alikuwa anataka kuweza kuonekana kwamba mbele za mfalme ya kwamba anamrudia ama anarudi kwa ajili ya yale makosa yenye Wayahudi waliokuwa wameweza kufanya na ile hukumu iliyokuwa inataka kukuja juu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba huyu mfalme, huyu Mordekai akatoka mahali pale akaenda akavalia yale mavazi, na akatoka mahali pale akaenda kwa mfalme, kwa nyumba ya mfalme pale nje, ili kusudi akaweze kuweza kusimama kwa pengo kwa ajili ya mji wake. Lakini Biblia inaniambia namna gani? Biblia inasema ya kwamba wakati Esther alipoweza kupata ile ripoti, aliweza kutoka mahali pale akaenda akachukua mume wake, akataka aweze kumpa mavazi mengine aweze kuvalia ili kusudi aondoe yale mavazi ya magunia. Lakini huyu Mordekai akasema a, akawa ni moyo wake ikawa ni mgumu kuweza kukubali kurudi kuvaa yale mavazi yenye Esther aliyokuwa ameweza kumpelekea. Biblia inaniambia kwamba huyu Esther alipoweza kuona hivyo, aliweza kuchukua nafasi yake kwa ajili ya kusema ya kwamba nami sitaweza kuacha mji wangu ukaweze kuangamia. Ikiwa mume wangu amesimama kwa ajili ya Wayahudi, nami tena ninaenda kusimama nao, ni kwa sababu mimi nimefanyika mmoja katika hiyo jamii ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba huyu Esther akaweza kwenda kuvalia mavazi, na yale mavazi yaliyoweza kwenda kuvalia yalikuwa ni mavazi ya kifalme. Akaonekana ikawa ya kwamba yeye sasa ndiye yeye ni malkia. Wakati alipovalia yale mavazi ya kifalme, Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote aliyekuwa akiweza kusongea hata katika ua lile la mfalme ama karibu na nyumba ya mfalme na amevalia yale mavazi ya magunia ama hajakubalika kuweza kuingia mahali pale, alikuwa akiweza kuuawa. Lakini Biblia inaniambia namna gani? Inaniambia kwamba huyu Mordekai alipovalia yale mavazi akaenda pale katika nyumba ya mfalme, aliweza kupata kibali kwa sababu hakuweza kuuawa. Naye Esther alipoweza kuvalia yale mavazi, Biblia inatuambia kwamba mtu yeyote aliyekuwa akiweza kuguza njaa ya fimbo ya mfalme alikuwa anapewa heshima sana. Kwa hivyo Esther akawa ameheshimiwa kwa sababu mfalme amemruhusu kuguza ile njaa iliyokuwa ya fimbo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia kwamba Esther alipoweza kusonga mahali pale, akawa ya kwamba anataka kutetea mji wake. Mji uliokuwa mji ule aliyokuwa ameweza kuoleka ndani, mji uliokuwa Wayahudi, na Wayahudi nao walikuwa wametangaziwa kuweza kuuawa wote. Lakini Esther akavalia mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuzungumzie leo, siku ya leo, kuhusu jambo kuhusu vazi. Vazi hili lilikuwa na uzito gani? Biblia inatuambia kwamba lile vazi lenye Esther lililokuwa ameweza kuvalia lilikuwa ni vazi lililokuwa la kifalme, na lile vazi likawa limebadilisha Ule Mungu ilikuwa limebadilisha mawazo ya mfalme kuona ya kwamba huyu ni malkia mwenye anastahili kuweza kuheshimiwa. Ikabidi Esther aweze kupewa heshima yake. Wale watu waliokuwa wanawazia mambo yaliyokuwa mabaya juu yake, wale waliokuwa wanawazia mambo mabaya kuhusu Wayahudi, wale waliokuwa wanataka kusherehekea kuhusu Wayahudi kuuawa, wakaona ya kwamba kupitia kwa ile vazi lenye Esther iliyokuwa amevalia likawa ni vazi lenye liliweza kubadilisha ule mji wa Wayahudi kutoweza kuuawa, wakaweza kuwa ya kwamba wana sasa wanaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia kwamba Esther akavalia lile vazi na akaenda mbele za mfalme, za huyu mfalme Malkia Esther. Mfalme Esther akaandaa, ama Malkia Esther akaandaa garamu. Wakati unapotaka kumnasa adui wako, jambo la kwanza lazima uwe mtu unajua kuweza kukaribisha. Wewe mama, ukitaka kuwinda ama ukitaka kufaulu adui wako, lazima uwe mtu unayejua kuweza kukaribisha. Huyu Malkia Esther akajua ya kwamba nikitaka akili nibadilishe mawazo ya mfalme, lazima niweze kuandaa garamu, kwa sababu alijua wafalme wengi wanapenda garamu, ama wanapoona mtu anaandaa garamu wanajua ya kwamba yule mtu ameweza kuwatii. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba akaandaa garamu na akamwambia kwamba ninahitaji ukatembee na yule mtu aliyekuwa anaitwa Haman. Haman naye ndiye aliyekuwa mtu mwenye alikuwa ameweza kusimama kwa pengo kwa ajili ya kutaka kuangamiza Wayahudi. Na kuangamiza Wayahudi wangeangamiza namna gani? Alikuwa hata ameweza kutengeneza msalaba wa mti wa kuweza kumdundika huyu Mordekai. Na Mordekai naye akiwa ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa ameweza kwa ajili ya yeye ndiye aliyekuwa ameweza kusimamia Wayahudi. Na akajua kwamba wakati ninapomalizana na Mordekai sasa nitakuwa nimeweza kumalizana na nini? Nitakuwa nimefaulu kuteka nyara Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba akaweza kuchukua hiyo nafasi kwa ajili ya kutaka kutengeneza mti ili kusudi akaweza kumtundika huyu Mordekai. Lakini Biblia inaniambia namna gani? Inasema ya kwamba huyu Mordekai alipokuwa ya kwamba ameandaliwa hiyo mti na Esther naye akawa amejua, naye akajua kwamba akaweza kutengeneza garamu. Ile garamu ikawa kwa ajili ya kubadilisha mawazo ya huyu aliyekuwa mfalme, ili kusudi aweze kukubaliana na yale mambo yenye Esther aliyokuwa anataka kuweza kuzungumza. Kupitia kwa ile garamu alipoandaa, ikabidi ya kwamba mfalme aweze kunena ya kwamba hata nusu ya mfalme wangu nitaweza kukupea. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya lile vazi alilokuwa ameweza kuvalia, akaenda nalo mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wakati unapotaka kufanya jambo lolote, lazima uweze kuangalia kwamba umevalia vazi la aina gani katika Ukristo wako. Wengi tumevalia vazi lenye sio la Ukristo, na lile vazi limefanya hata manyumba mengi ama maboma mengi zinaporomoka. Watu wengi wanaangamia kwa sababu ya lile vazi tulilovalia. Mama, wakati wewe ulipotoka nyumbani kwenu ukaenda katika mji fulani, Biblia inasema ya kwamba inasema ya kwamba huyu aliweza kuvalia vazi la kifalme ama vazi la kuonekana yeye ni malkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unavalia vazi la aina gani? Umevalia vazi la kuweza kutenganisha mji ama umevalia vazi la kufanya ule mji ukaweze kuokolewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Biblia inasema kwamba alipoandaa ile karamu akawawa ya kwamba amemwalika huyu mfalme Asuero pamoja na yule Haman. Na walipokuja katika ile karamu, ikabidi mfalme aweze kumsikiza huyu malkia ya kwamba hoja la moyo wake ni nini. Ikawa kwamba hoja la moyo wake ni kwa ajili ya Wayahudi wote walikuwa wametangaziwa kuweza kuuawa na huyu adui wake ama huyu mtezi wake Haman. Ndipo Biblia inasema kwamba yule msalaba ama ile mti yenye Haman aliyokuwa ameweza kutengeneza ndio yenye huyu mfalme wakati aliposikia haya maneno yakawa ya kwamba yanamkera katika ndani ya moyo wake, na akauliza ya kwamba yule mtu tutaweza kumfanyia namna gani? Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba yule adui wako anayeonekana ya kwamba anataka kuangamiza mji wako, Mungu naye yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataweza kukupigania namna gani ikiwa wewe mwenyewe haujavalia vazi la upendo, haujavalia vazi la kuweza kufanya kubadilisha ule mji? Mpaka jambo la kwanza ujue kwamba umevalia vazi la aina gani.
Kitabu cha 1 Peter 3. 1 Peter 3 1 2. Biblia inasema kadhalika nyinyi wake. 1 Peter, Petro wa kwanza 3 inasema kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Tunaona ya kwamba kuna miji mingine yenye sisi hata tuko ndani yenye waume wetu hawajamtambua Mungu. Esther aliweza kujua kwamba huu mji wenye niko ndani ni mji wenye umekuwa ni wenye uko tofauti, na nitafanyaje ili kusudi huu mji ukaweze kuokolewa. Ndipo Biblia inasema kwamba kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu. Jambo la kwanza ni lazima uweze kumtii mume wako. Esther aliweza kumtii Mordekai. Kama hangekuwa mtu mwenye amemtii Mordekai, hangesimama na mji wa kina Mordekai kwa ajili ya kutaka huo mji ukaweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima wewe uliye mama, ulioishi katika mji fulani wa watu, huo mji ni lazima utaweza kuokolewa kupitia kwa wewe mwenyewe. Usiangalie kwamba mtu uliyeweza kuoleka juu yake ni mtu wa namna gani. Haijalishi ya kwamba ule mji ni ule mji wa watu waliokuwa wanapiga pombe, ama ni wale watu wanaokunywa pombe, ama ni watu wa namna gani. Hata wewe ni wale watu walio wachawi, Biblia inasema ya kwamba wataweza kuokolewa kupitia kwa wewe uliyeingia katika huo mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe wakati umeenda katika mji wa kina watu, unataka kufanya namna gani ule mji? Wengine tunapoingia katika miji ya watu, hiyo miji ilikuwa ni miji iliyokuwa na amani, lakini tumeleta utengano. Ndugu anapoona ndugu mwenzake hamtaki, kwa sababu sisi tumeenda kwa ajili ya kutenganisha. Hilo ni vazi la wewe mama ulilovalia la kuweza kwenda kutenganisha mji ya kina watu. Wewe valia vazi la kuweza kufanya mji ya kina watu ikaweze kuleta, ukaleta amani pamoja, ili kusudi wakaweze kukuja pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukawa mtu unayevalia vazi la kutenganisha mji wa watu. Umefanya mpaka mji wa watu fulani watu wanauana. Mtu akiona ndugu yake hamtaki ndugu yake. Mtu akiona hata kijana akiona baba yake hamtaki. Ni kwa sababu ya wewe. Utabadilisha namna gani ule mji? Ni vazi la aina gani lenye wewe uliloweza kuvalia wakati ulipoenda katika huo mji? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba lazima tuangalie ya kwamba vazi ulilovalia ni vazi la kufanya ule mji ukaweza kuokolewa ama namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na napomalizia nataka tuangalie katika Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 7:12 13 inasema, lakini watu wengine nawaambia mimi wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye asimwache, na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye asimwache mumewe, kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenyu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka miji zetu ziweze kutakasika, unataka mji wako uweze kutakasika, jinsi mji wa Mordekai na Esther ulivyoweza kutakasika, ukafanya Esther akasimama kwa pengo kwa ajili ya Wayahudi. Unapotaka huo mji ukaweze kutakasika, mama, nataka nikwambie jambo moja. Haijalishi ulipata mume wa aina gani, haijalishi wewe mume ulipata mke wa aina gani, ikiwa hata mke wako sio mtu anayeamini neno, huyo mke wako ataweza kutakasika kupitia kwa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe mama, kama mume wako hajatakasika, ataweza kutakasika namna gani? Atatakasika kupitia kwa wewe mwenyewe. Ni vazi gani uliloweza kuvalia? Hilo ni swali lenye nafaa uweze kujiuliza. Wewe mume umevalia vazi la aina gani? Umevalia vazi la kuweza kufanya mji wako ukaweza kubadilika? Ama umevalia wewe mama umevalia vazi lenye linaweza kufanya mji ulioenda ndani ukaweza kutakasika? Ama unafanya mji wako unaangamia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Esther hangekuwa mtu mwenye aliyekuwa ameweza kutambua ya kwamba anaweza kufanya namna gani, mji wake ungeweza kuangamia. Wayahudi wote wangeweza kuangamia. Lakini akaona ya kwamba nikitaka vyema mji wangu uweze Kutakasika, ni lazima niweze kukubaliana na huyu mume wangu ili kusudi tukaweze kusimama na kutenda yale yenye mfalme anayotaka, na sisi nasi tukaweze kusimama tukakubaliana naye katika hali ya kuweza kukiri na kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe wakati unapokaa katika mji wako mama, unakubalianaje na mji wako? Unaona mji wako uko namna gani? Haijalishi mji wako sio mji unaojua Mungu, hata uwe ni mji unaoabudu miungu, lakini wewe kupitia kwako wewe mama utafanya ule mji utamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vazi gani uliloweza kuvalia? Tunaangalia vazi. Ni vazi la aina gani uliloweza kuvalia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vazi la aina gani uliloweza kuvalia? Kwa sababu tunapoangalia katika story ya Nabali na Abigail, tunapata kwamba Abigail alikuwa anasema huyo jina lake. Watu wengine tuko tuna majina, na jina linaashiria tabia fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona unapewa jina, hilo jina linaashiria tabia fulani. That's why unasikia hata na Abigail akawa analalamika kuhusu mume wake alipokuwa anaenda mbele za mfalme kwa sababu ya kuokoa hata mji wake, akasema ya kwamba oh, mji huu utaweza kuangamia ikiwa nitaweza kunyamaza, mji wangu utaweza kuangamia. Ndiposa akaweza kutoka kwenda kumkutania mfalme na akamwambia kwamba mume wangu anaitwa Nabali, na Nabali amebaki Nabali kulingana na jina lake, ama jina lake anaitwa Nabali. Jina linaashiria tabia. Tusiwe Wakristo tulio tuna jina, tusiwe tu wale watu wenye wako tuna jina. Jina hilo unaloitwa ni jina lenye liko na tabia aina gani? Wacha tuachane na mambo ya jina, tutafute mavazi, mavazi yaliyo ya Kikristo, mavazi yenye Mkristo anayevalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi ya Mkristo anayevalia si kwamba ni yule mtu anayevalia suti ama anavalia nguo nyeupe ndiposa akaweza kuonekana kwamba yeye ni Mkristo. Mkristo ni yule mtu aliye na utu, mtu mwenye anayetambua kwamba ni kwa nini ako katika mji wa kina watu. Esther alitambua akajua kwamba ikiwa watu wangu wataweza kuangamia, hata mimi nitaweza kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. So wewe simama imara na mji wako ili kusudi mji wako usiweze kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana,
ninatamani kufika.
Oh, nitangulie Bwana,
ninatamani kufika.
Oh, nitangulie
Bwana, ninatamani kufika.
Katika enzi zako
Ninatamani kufika.
Baba, nitangulie
Bwana, ninatamani kufika.
Oh, katika mji wako
Ninatamani kufika.
Baba, nitangulie
Bwana, ninatamani kufika.
Oh, usiniache Bwana,
Ninatamani kufika.
Oh,
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Oh, usiniache Bwana,
Ninatamani kufika.
Ele nitangulie
Bwana, ninatamani kufika.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa utatu wewe ni Mungu.
Yes.
Aliye mfalme Bwana, neno lako limeweza kupita kwa ajili ya kuokoa mioyo ya watu wako.
Yes.
Kila mmoja aliyesikia neno hili mikononi mwako. Utawalinda, utawainua kwa sababu ndio Bwana.
Yes.
Bwana, utazidi kukua pamoja nao. Kawajonge jinsi itakavyo Bwana. Kawachonge jinsi inavyostahili Bwana. Wanatamani kukaa pamoja na wewe Bwana. Na watakaaje mfalme ikiwa wamevalia mavazi yasiyo ya kifalme Bwana? Wanahitaji kuweza kuokoa miji zao. Kawalinda ukawaokoe Mungu wetu. Na ni kwa Yesu nimeomba na hata kuamini.
Amen. Anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Anipenda nami nampenda, kwa wokovu alionitenda, akanifia msalabani, kwa kuwa nami Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi
Asante msikilizaji wangu kwa ajili ya kusikiza neno lenye limeweza kupita. Ni neno lenye limekuwa neno la baraka. Yeyote anayetaka kuweza kuwasiliana nami, asiliana nami katika nambari ya simu 0725797549. Narudia, nambari ya simu ni 0725 79 75 49. Ama unaweza tumia katika namba ya Airtel 0787 29 71 35. Na yeyote anayetaka kuja katika kanisa langu liko pale katika Ivagale, baada ya kutoka katika maduka, ukitokea kambi utapita maduka pale mbele opposite orphanage, na ukitokea kule Kambili utatoka Kambili ndiposa ukaweza kufika mahali pale. Kanisa langu ni kanisa la Cross Pentecostal Evangelism of Christ, na Mungu wa amani azidi kuwa pamoja nanyi. Shalom.